Jina naitwa Daniel Aluora. Je, umewahi jiuliza kwa nini unaota? Ndoto iko na maana yake, na ningependa kuguzia kwa ufupi kuhusu ndoto. Hakika vile tunavyoishi na tunavyozidi kukomaa, ndoto hubadilika na mazingira ya ndoto pia hubadilika. Nitakueleza vipi. Unapokuwa mtoto mchanga, huwa unaota ndoto za kitoto ama ndoto ambazo zina utoto ndani yake. Nitakuelezea kwa ufupi ni vipi. Natokwa na machozi ya furaha kwa sababu mambo ambayo nakueleza ni ukweli. Hizi ndoto zimejigawa katika sehemu mbili. Sasa itabidi nikufafanulie kinagaubaga. Sehemu ya kwanza ni ile ndoto ambayo watoto wachanga huota, ambazo zinaitwa ndoto za kitoto. Mtoto mchanga huwa anaota ya kwamba anajisaidia kwa msitu ama amesimama nje anakojoa na huwa analoesha malazi wakati ambapo yupo usingizini. Tunapokomaa ndoto hii hubadilika. Mtu anaweza kuota ya kwamba anataka kwenda ni ile tu ndoto ya kitoto, lakini imebadilika kwa sababu amekomaa. Sasa ukitaka kujua umekomaa, ni aina ya ndoto ambayo utaota, itakuwa ndoto ya ukomavu. Ukiota ya kwamba unataka kwenda kujisaidia, unaota ya kwamba choo imeinama na watu wanakuona, hutajisaidia kwa sababu hiyo choo imeinama itakuangusha. Na hiyo ni kazi ya Mungu ili yale mazingira yasikuwezeshe kuharibu malazi. Sasa wazazi, mnapoona mtoto anakojoa kwa malazi, usichape huyu mtoto kwa sababu ni umri tu. Atakapokuwa mkubwa, aina yake ya ndoto itabadilika. Na ndoto nyingine ni vile vile tu, mtu anaweza kuota anataka kujisaidia kwa kichaka na anaona ya kwamba kichaka ni kidogo na kila mtu anamuona, hata kojoa kwenye kile kichaka ama hataenda hiyo haja ndogo kwa hiyo kichaka, kwa sababu tayari watu wanamuona na hata haribu malazi yake, ataamka kama hajakojoa kwa malazi. Ama aote ya kwamba choo imejaa wadudu, imejaa mpaka juu wadudu wanatembea, ataogopa kwenda kwenye ile choo kwa sababu wadudu wale akiwakanyaga watamtembelea na watamchafua. Vile vile anaweza ota kwamba choo imeharibiwa sana, hiyo vile vile itamzuia kojoa kwa yale malazi. Sasa mtu anapokomaa ndoto hubadilika, mazingira ya ndoto pia hubadilika. Lakini kama ni mtoto, yale mazingira humwezesha kukojoa, ndio unapata watoto wengi wanakojoa kwa malazi. Hiyo tu ndio maana anapokomaa ndoto hubadilika, anakuwa na ndoto ambazo hazimruhusu, haziwezi kumruhusu kuharibu yale malazi. Mara mingi ataona ya kwamba watu wako wanamuona, aone ya kwamba choo limeinama ama ukuta wa choo umebomoka, anaogopa hata asiende pale kwenye ile choo kwa sababu ukuta tayari umebomoka. Hayatakuwa mazingira mazuri, na Mungu anajua, Mungu anajua. Ndio maana Mungu hawezi kuruhusu mtu ambaye amekomaa aharibu yale malazi. Hasa yale mazingira yako hivyo kwa vile Mungu ameruhusu iwe hivyo. Na hii ndoto hutujia wakati ambapo tunapumzika. Na ujue kwamba ukipumzika mwili hupumziki. Viungo vyote vya mwili vinafanya kazi mingi usiku wakati unalala. Na kwa hiyo ubongo unafanya kazi mingi usiku wakati unalala. Na kwa ndoto kuna wale ambao wanakumbuka wameota nini, na kuna wale ambao wanasahau ndoto zao. Jua ya kwamba sio makosa kusahau ndoto yako, na ni vyema pia kukumbuka uliota nini. Hiyo yote ni kazi ya Mungu. Kwa hivyo ndoto ni mzuri. Ndoto hutuandaa kwa kitu ambacho kinakuja, na vile vile ndoto hutuelezea mazingira yalivyo. Unajua mvua ikinyesha usiku utaota mvua inanyesha.
Kwa ndoto pia waweza ota tu mvua inanyesha. Ndoto inakuelezea chenye kiko kwa mazingira yako. Ndio maana watu wengi wanakojoa kwa malazi mvua ikinyesha. Hasa sana watoto wanaota mvua inanyesha nje na anataka kujisaidia na anajisaidia. Lakini kama ni mtu mkubwa, hata kama ile mvua inanyesha, hiyo ndoto itakuja tofauti. Itakuwa kweli mvua yanyesha, lakini pale nje huenda maji ni mengi, mvua maji ni mengi, hawezi kupita aende kujisaidia. Ama choo lenye anaenda kujisaidia ndani liko na shimo kubwa yenye akikanyaga kwa hiyo shimo ataporomoka kule ndani, itamzuia hata hawezi kujisaidia kwa choo kama ile, haiwezekani. Sasa kazi ya Mungu tusicheze nayo. Mungu ndiye anawezesha watoto wawache kukojoa. Na vile vile sasa kwa wale watu wazima ambao wanakojoa kwa malazi, sisemi kuna makosa pale. Yaweza kuwa ni shida ya kiafya, hiyo pia inawezekana. Lakini kimaumbile na kikawaida vile mambo yalivyo, unapokomaa uwe mtu mkubwa, ndoto hubadilika. Nimefanya utafiti, si ati ni jambo ambalo ninaongea ambalo sijui. Nimefanya utafiti wa kutosha kuhusu ndoto na nimegundua kwamba mtu anapokomaa ndoto hubadilika, hii hasa sana hii ya kukojoa hii. Na sasa kuna ndoto zingine ambazo ziko na maana zake, hizo sitaguzia kwa saa hii. Tutaongelea hayo kwa kipindi ambacho kitakuja. Ni mie Danida Danodanix Dano, ukipenda niite Dante. Hadi tutakapokutana tena, makala Nipevuka.